Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba sasa yule ambaye ni gavana wa Kisumu, namzungumzia Profesa Anyang' Nyong'o, yeye ndiyo kiongozi ama kaimu kiongozi wa chama cha ODM, na ambapo sasa viongozi kadhaa wa chama cha ODM ambao waliweza kufanya mkutano wameweza kubainisha wazi kwamba Anyang' Nyong'o atakuwa anachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kuongoza chama cha ODM, na ambapo sasa viongozi kadhaa waliweza kuorodheshwa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azima yake ya kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Anyang' Nyong'o sasa ameweza kuteuliwa kwa kikaimu kuwa kiongozi wa chama cha ODM, na ambapo viongozi wengi tu wameweza kutoa maoni yao na pia Wakenya wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hatua hii, ambapo sasa Profesa Anyang' Nyong'o atashikilia nafasi hiyo kikaimu kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga, na ambapo viongozi kadhaa ambao waliweza kuweza ama kuorodheshwa kwenye nafasi hiyo ni akiwemo yule ambaye ni governor wa Siaya, namzungumzia Mheshimiwa James Orengo ambaye pia alikuwa ameorodhesha kwenye nafasi hiyo, lakini sasa Anyang' Nyong'o ameweza kupewa nafasi hiyo kikaimu, ikisemekana kwamba Anyang' Nyong'o ako na historia sana ya chama cha ODM na yeye ni mojawapo ya waanzilishi wa chama cha ODM ambapo chama hicho kiliweza kuzinduliwa mwaka wa 2005, na sasa Anyang' Nyong'o ameweza kupewa nafasi hiyo kikaimu kuweza kuongoza chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Anyang' Nyong'o anatosha kuweza kuongoza chama cha ODM ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa wengi tu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Profesa Anyang' Nyong'o anafaa kuchukua nafasi hiyo kwa sababu yeye amekuwa mwanzilishi wa chama hicho na amefanya kazi na Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi. Lakini unafikiria je, ni Anyang' Nyong'o ndiye angepewa nafasi hiyo ama unafikiria kwamba labda Mheshimiwa James Orengo angechukua nafasi hiyo? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.